Makundi tatu ya ushirika kaunti Tana River yamepigwa jeki kuendeleza biashara na maonyesho za kitamaduni na uchumi samawati baada ya kupokea ruzuku ya zaidi ya shilingi 300,000 kutoka kwa shirika la kijamii Tanafric Initiative. Mwanzilishi wa Tanafric Mumina Mohamed amebaini kuwa mradi wa Go Blue umekuwa faida kwa makundi lengwa ambapo ameweza kujistawisha.
Katika phase 1, the Cooperative Society iliweza kupatiwa ufadhili wa approximately 1.2 million ambao waliweza kutengeneza biashara tofauti tofauti katika utalii na utamaduni. Tulikuwa na Kise, cooperative ya Kise kutoka Kipini ambao walitengeneza Swahili Cultural Village, na katika hiyo Swahili Cultural Village wame package their project to make Kipini as a tourist destination. Kwa hivyo mgeni akifika Kipini anatembelea all the historical sites, anatembelea mazingira ya Kipini na anapitia pale kwa Kise ili kuweza kuona tamaduni na mila ya Waswahili. Katika project ya pili tulifadhili Chanaeo, ni cooperative iko Wenje. Their idea ilikuwa ni kutengeneza a cultural village pale karibu na Tana Primates Reserve. Na ya tatu ilikuwa Madogo Huduma Sacco ambao wamefadhiliwa kutengeneza a cultural attires and artifact center ambao wameweza kutengeneza duka la kuuza vitu vya kitamaduni na nguo ya kitamaduni. Na katika hii phase ya pili pia tunafadhili cooperatives tatu ambao tunatarajia watengeneze biashara katika utalii na utamaduni. Na mbali na hiyo, katika hii project tunatarajia the cooperatives will establish tree nurseries as an environmental restoration exercise ili waweze kuungana na institutions in their locality waweze kuhifadhi mazingira.
Baadhi ya wafaidi wa ruzuku hiyo ni kundi la wacheza densi za kitamaduni wa Chole kutoka eneo la Kalkacha ambao wanasema kutokana na ruzuku hiyo watanogesha densi kwa kupata mavazi zaidi na vifaa vya kitamaduni ambavyo watatumia katika maonyesho yao kupata pato zaidi.
Sasa kama tukiitwa mahali kuna sherehe, huwa tunaitwa sana mahali mingi, na tungeweza tununue hizo vitu, nguo za utamaduni na hizo kuro na hizo gorfo. Wakati tukiitwa mahali tutembee na hizo vitu tuizoize ili tuweze kupata faida katika hiyo vitu.
Kwa tunaendelea na mambo na cultural artifacts and attires. Kwa tuko nayo hiyo ambayo ilikuwa ndio nini yetu, but tulienda baada ya kupewa pesa tulienda tukanunua hizo vitu wenye hatukuwa nazo, na zingine ambao ilikuwa tunaweza kujifanyia sisi wenyewe pia. Vitu ambavyo tulikuwa tukifanya ya savings ambayo tulikuwa tukifanya kila Saturday, ambayo minimum ilikuwa ni so moja, 100 bob, but hii grant ilipokuja imeweza kutuboost sisi.
Naibu mkurugenzi katika idara ya utamaduni Bajila Ali amehimiza vijana wenye ubunifu katika nyanja za kitamaduni kujitokeza kutuma maombi ya ruzuku na kujiendeleza, huku akiongeza kuwa serikali ya kaunti inaazimia kukuza sehemu zote zinazoonyesha turathi zake.
Tana River kama kaunti tuko na utamaduni mwingi sana ambao unaweza kuwavutia watalii wa kutoka hata nchi za nje. Kwa hivyo tunaambia vijana waweze kujitokezea kwa wingi, wasanii wale wa kuweza kuchora na wenye kufanya mapambo na hata wale wenye ujuzi wa kufanya mapishi ya vyakula vya kitamaduni, ili waweze kunufaika kutokamana na elimu na zile grants kidogo kidogo ambazo zinaweza kupatikana. 2023-2024 tumeweza kumap out heritage sites zetu na tumeweza kuwasilisha report kwa governor, kwa sababu governor ana haja sana ya kuweza kuzidevelop na kuziweka katika hali ambayo wananchi wa Tana River wanaweza kunufaika. Kwa hivyo heritage site zetu zinazidi 20 na kuna zingine bado tunazimap.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.